Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto,
Mwambie mume wako amkanye mdogo wako. Nitakuja kufanya kitu kibaya, ulimwengu mzima utanishangaa, dunia mzima watanishangaa mimi. Hizi taarifa nakupa kwa mara ya pili. Mkanye Eliza, staki.
Jamani mimi hapana. Huyu mtoto mimi atanifanya nigombane na kijiji kizima hichi. Ana nini lakini hivi anajikuta nani huyu mtoto? Haya akaenda kulisoma li baba lile mwisho lile lina ukimwi huko, limletee malazi hapa. Kitu gani anataka karibu mtoto mzuri yule, mtoto mbichi ajisifanyie mida mchanga. Haya akaenda kuchukua likulumbembe liloshindikana lilokubura dunia lile.
watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia.
Hivi huoni aibu?
Kwa aibu gani?
Eti kwa aibu gani? Mwenyewe umejikaza mpaka misuli hapo ulipo.
Aibu ya nini? Mimi nimekunya nje hapa au kuna cha ajabu nilichokifanya?
Eti aibu ya nini? Umeenda huko kuanzia asubuhi, mchana mpaka sasa hivi usiku saa 3 hii mtoto kike ndo unarudi kwenu. Alafu unarudi unachukua chakula unakaa nyuma ya nyumba unakula. Kabisa, yani umejishikilia kabisa, umejishikilia.
Wewe ulitaka nifanye nini?
Mimi nakuona mjanja ujue wewe. Yaani wenzako sasa hivi mabinti kama wewe wakishaenda huko kukaa asubuhi mpaka jioni wanakula vichips mama, mixa vimishkaki na vidagaa. Wewe unakuja kula kipolo?
Hivyo. Kwani wewe shida yako nini?
Nipe chakula changu.
He? Yaani kwa chakula hiko cha ajabu ajabu ndo nipigia mimi kelele hapa.
Mbona uko umejificha pembeni unakula?
Umejiona uko na ziki wewe? Ah, mimi sijajificha, nimekuona natokea huko bibi wewe.
Oh, dada wa hovyo wewe. Vyombo katae kuosha, chakula nikupikie, bado tena hujakula nyuma ya nyumba. Dada, misingi hiyo misingi gani?
Alikwambia mimi nina njaa nani?
Kama huna njaa, huku nyuma unafanya nini na chakula changu? Haya, kwa hiyo mitoko yako, nenda huko kwa waambia kununua chakula ule. Lakini sasa sio chakula ambacho mimi nimepika mimi.
Umejiona uko na ziki? Umejiona uko na ziki? Kwa chakula iko kibovu hakieleweki.
Mbona uko unakula hapa?
Unakuja kupiga nacho kelele. Ah.
Mbona uko unakula?
Nilikuona unakuja nikaamua kufanya hivyo tu.
Eti nilikuwa unakuja una njaa, una lolote.
Yaani ulihisi mimi na shida? Sina hata njaa. Nimetoka huko nimeshiba, upo?
Wamekutumia huko umechakaa.
Nimeshiba nilipotoka.
Ha. Yaani wewe.
Iko chakula chako sina ziki nacho.
Mimi nakuona mjanja eti kibaya.
Kibaya.
Sasa nikwambia taarifa yako. Chakula changu hichi hauli. Wewe hufanyi kazi, ukiamua fanya hivi mimi sijisikii.
Wewe ulienda kutafuta wewe kichakula?
Mimi sijui ufanyaje. Huyo alienda kutafuta chakula, hakukutafutia yeye peke yako, kakutafutia wote. Sasa kwa wewe jeuri.
Wewe una undugu naye wewe?
Chakula nachopika mimi huwezi kula.
Wewe una undugu naye yule?
Ni mume wangu. Alinioa, ulinioa, alinioa yeye.
Ndio unamlisha hiki chakula?
Sasa wewe ndugu yangu umekaa kuanzia asubuhi, kwani umetumika wewe kama vocha dada, unarudi tena hapa, usije umekopwa, unarudi tena huku tena hata chakula hujala, unatoa chakula changu.
Umejuaje? Wewe umejuaje na kuuliza?
Najua kwa sababu kama ungekuwa umeshiba, chakula hichi ubwa na maharage usingekula.
Basi wewe ni mzoefu. Wewe ni mzoefu.
Kwa sababu mambo unafanya mimi nishapitia.
Ah, wewe ni mzoefu. Lakini mimi hayo mambo sina.
Mimi nakushangaa wewe.
Haya, kama mambo hayo huna, si ndio?
Ndio maana umezeeka mapema wewe.
Mambo hayo huna.
Sina.
Kuna uchura ambazo ulikuwa unafanya nini?
Uliniona?
Mchana eti uliniona.
Wewe umeniona, umenishuhudia?
Subiria kaka yako au akupe habari yako.
Wewe umeniona.
Yaani mtaa wote unajua kama unatembea na mume wa mtu.
Ha, mimi sijali.
Mtoto mdogo una mambo makubwa.
Yaani hilo mimi sijali. Ha!
Unavamia kumbembe kama lile. Utakuja kupata ukimwi siku sasa bado mtoto mdogo.
Hilo alinihusu. Alinihusu sana bibi. Hilo.
Mwangalie hilo mwenyewe.
Wewe una kazi ya kuwekwa ndani tu uchakae wewe.
Mwangalie. Kale, nenda kale vimeungua huko.
Usijishaue ndo naenda bibi naenda.
Hey, mwangalie ovyo.
Tena usiendelee kuniambia hilo. Wewe endelea kukaa ndani.
Mimi nakaa ndani, si nimestiri na kakako.
Wewe utachakaa.
Nakaa ndani, wewe nenda sasa hivi kwa wanaume za watu, kwa wanaume za watu huko uende ukafumaniwe, maana tunachokitafuta.
Ila wewe umbea upunguze, wewe unafiki upunguze wewe. Wewe atakukuta kukuta kwa unafiki wako.
Na za mwizi ni 40.
Utajua wewe. So nenda kakae ndani hilo unajiendekeza, kakae ndani.
Nenda zangu bwana, msubiri mume wangu. Nenda wewe kaka kwenye mageti ya watu unang'ata na mbu.
Unaifungiwa kila siku huyo.
Leo utajua wewe.
Nenda huko.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi sikutegemea kwamba na muda huu nao utakuwa umevaa hivyo hivyo. Tangia mchana uko hivyo hivyo rafiki yangu.
Wewe unafikiri kuvaa hivi mimi najipendea babu, usawa mgumu saizi. Haya ni maisha yangu mimi, usinifuatilie.
Hata kama lakini mimi lazima nikwambie kitu. Mchana ulikuwa hivyo hivyo. Na sasa hivi tumekutana tena hivyo hivyo.
Habari za sasa jamani.
Salama.
Samahani jamani. Najua mlikuwa katika mazungumzo yenu ambayo nahisi kwamba yalikuwa ni muhimu katika maisha yenu. Ila nina shida na Kevi. Nimezunguka katika mazingira yote haya, vijiwe vyote. Mimi waga sipendelei kuingia kwenye vijiwe muda huu, lakini imenibidi niweze kufika katika vijiwe hivi ili niweze kutoa dukuduku katika moyo wangu. Sawa. Nimemtafuta Kevi kwa wali na uvumba tangia asubuhi.
Kevi hapa hayupo.
Tangia mchana, itimizi kwamba mjamuona.
Mimi natumaini Kevin nimeona muda fulani ndo alipita mchana kule bondeni.
Unajua ni masononeko. Ni masononeko. Kwa umri wa Kevi sasa hivi. Kwa umri wa Kevi ni mtu ambaye anategemewa na familia. Ni mtu anayetegemewa na jamii au familia zote aweze kutoa ushauri. Kevi ni mtu wa kuanza kujidhalilisha, kuanza kutembea na watoto wadogo. Anatembea na mdogo wangu Eliza.
Bwana, mimi nikajua unaongea pointi ya msingi. Kitu gani unachokizungumzia hicho?
Na wewe una support. Na kuuliza, na wewe una support.
Mimi nikajua unazungumza kitu cha maana.
Yes, una support ujinga. Kevi ni mtu wa kutembea na mdogo wangu Eliza.
Hivyo mbona vitu vya kawaida tu hivyo?
Hivi wewe unaongea nini? Unaongea nini?
Unisikia au?
Unaongea nini?
Unisikii ninachokizungumza?
Mimi ninachokizungumza unadhania kwamba mimi ninamwonea wivu?
Sasa kumbe kitu gani? Mimi nikajua unakuja kuzungumza vitu vya maana kumbe
Hey!
Fanya.
Usinitibue. Nimevurugwa unajua. Mimi ninakuletea kitu angalau tujadiliane kama ndugu, kama jamii na kwa ujumla tuweze kutatua tatizo hili. Wewe unaanza kusupport. Wewe unajulikana katika mazingira haya. Wewe unasupport ujinga wa ndugu yako huyo Kevi. Katika mitaa yote mmeshajulikana nyie ni waharibifu wa watoto wa watu. Kevi anaweza kaenda kumtongoza mtoto wa miaka 17, miaka 18, ana mke wake. Mke wake anakuja analia, anatoa na chozi, ananiambia kwamba ni Mkenya mdogo wangu. Sasa yeye anatumia fursa ya kuchukua nafasi ya wale watoto wadogo ili kwa rubuni. Ninaomba mumuonye. Popote mtakapomuona mumuonye. Kama kuingia ameingia mkenge. Kwa sababu mke wake alinitaarifu asubuhi kwamba mimi ninaomba umuonye mdogo wako nani? Eliza. Sasa nikajiuliza, Eliza changamoto ni nini? Jioni ninarudi nyumbani, mke wangu ananiambia mke wake na Kevi amefika hapa nyumbani akiwa analalamika kwamba amekuta Kevi na mdogo wangu Eliza wamekuta akiwa wamekumbatiana vichochoroni. Nasisitiza, la sivyo sheria itachukua mkondo wake. Sijampeleka chuo ili arudi afu mwanze kumshikashika. Aenda akacheze cheze na mke wake. Mmekosa wanawake huku mtaani. Wanawake wapo wa kutosha. Lakini mnaona miaka 17, miaka 18. Ninaomba mlitambue hilo. Blaza, ninaamini wewe unaweza ukalifikisha kwa Kevi kama nilivyoliwasilisha.
mimi Tabi sikiza, wewe umefikisha taarifa, sisi tutazifikisha, lakini sio unakuja unatufokea namna hiyo. Mdogo wako mwenyewe ndo amefanya mambo hayo.
Acha wewe.
Kaka huo
Wewe.
Sasa tusimwambie bwana.
ujinga kaka, kuwa mwili bwana, yule bado anasoma yule.
Afu wewe sikiliza nikwambie, oh yeye unazingua sana.
Bado anasoma yule bwanangu.
Mimi nikajua utazungumza vitu vya maana rafiki yangu. Sikiliza nikwambie bwana.
Sikia nikwambie.
Yule sikiliza nikwambie, wewe nisikilize bwana. Yule mtoto yule mwenyewe kamshobokea mshikaji nini, handsome boy nini, ana mikwanja nini unakuta. Alafu nashangaa na wewe unakuja unazungumzia kitu gani?
Sikiliza wewe bwana kaka, wewe ni mtu mzima saizi bwana. Unafikiri huyu kaka amekuja hapa ni chizi? Huyu sio chizi, na akili zake timamu. Usitetee mambo kama hayo.
Wewe tungemsikiliza ili tujue namsaidia vipi.
Wewe unataka kumsaidia vipi?
Sasa wewe unapayuka, unapoka.
Wewe unataka kumsaidia vipi?
Sio kumsaidia, ungemsikiliza mada yake inazungumza kitu gani? Sio unasema wewe si tabia gani?
Mada yake anasema kwamba mdogo wake alikuwa anatembea sura nani? Mimi yani sikiliza nikwambie. Mimi bwana ninachokiona mimi, yule mtoto mwenyewe ndo amemshobokea mshikaji au vipi?
Kwa hiyo wewe hii swala una support.
Fresh tu.
Acha hivyo bwana kaka, unakuwa bwana kaka, usikue mwilini afu nani ukae wala.
Nakuwa kitu gani sasa? Sasa sikiza nikwambie. Mimi ningekuwa kwanza siendi kumwambia. Siendi kumwambia na nikimwona naenda kumwambia azidi.
Hauwezi kumwambia kwa sababu ile tabia yako za ajabu ajabu.
Tabia gani wewe? Wewe unakaa unazungumza kitu gani bwana wewe?
Wewe mambo gani wewe? Wewe watetea mambo ya ajabu ajabu hapo.
Sasa kama mwenyewe dogo ana mind vipi?
Kwani watu wengine wanakuwa tu mwili afu akili hamna.